Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Salvatore Masai, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Ninasoma kozi ya Information and Records Management, niko mwaka wa kwanza. Kwa upande wangu namshukuru Mungu kwa kunipa kibali na nafasi ya kuweza kuhudhuria outreach hii ambayo ni kwangu mimi ni outreach ya mara ya kwanza. Nimefurahi sana na namshukuru sana Mungu, maana naamini ni kwa neema. Katika outreach hii tumeenjoy, nimeona kujifunza mengi, nimeona mengi, na pia namshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanya na kufikisha lile ambalo lilikuwa lengo kuu la sisi kuwepo katika mkoa huu wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Same. Namshukuru Mungu tumeweza kufanya kazi ya Bwana, tumehubiri neno la Mungu, tumeshuhudia watu, japokuwa changamoto zilikuwa nyingi sana, maana tulikuwa tunatembea door to door kwa ajili ya kutembelea watu manyumbani, makazini, maofisini. Ilituia vigumu kidogo kwa baadhi ya maeneo, maana tulikutana na watu wenye madhehebu tofauti, ikawa shida kweli, lakini tunamshukuru Mungu pia, maana hatukukata tamaa, tuliongeza jitihada, maana tulijua kuwa kilichotuleta Same sio kutangaza dini. Kilichotuleta Same ni kwa ajili ya kumtangaza Yesu Kristo, kutangaza wokovu, kutangaza ujio wa Yesu Kristo, sababu ya Yesu Kristo kuwepo duniani na upendo. Namshukuru Mungu pia kwa upande wa mkutano, Mungu amekuwa akionekana sana. Miujiza imekuwa ikitokea mingi, tumeona Bwana akitenda. Yaani ametenda, ametenda mpaka ninashindwa hata kuelezea. Nimeshuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia tunasimama kiimani, kimaombi, mtu anatembea kwenye mkutano, mtu mwenye shida anatembea, wagonjwa wanafunguliwa kama hivyo. Nimeona kwa nguvu na kwa umoja tuliosimama nao kwa msaada wake Kristo mwenyewe ambao tumekuja kumshuhudia, tumeweza kuona wagonjwa wakitembea, watu wakifunguliwa katika vifungo mbalimbali. Yaani kwa kifupi nimefurahi sana, nimeenjoy sana. Tumeshirikiana kwa pamoja, tumeimba kwa pamoja, yaani mambo mengi tumefanya kwa pamoja, maombi. Yaani kwa kifupi namshukuru Mungu sana na naamini hii haitakuwa outreach ya mwisho kwangu. Naomba Mungu aendelee kunipigania, aendelee kunionekania, yani niendelee kuhudhuria outreach kama hizi mara kwa mara. Maana pia naamini katika kazi hii Bwana hawezi kumwacha yoyote ama ameshiriki katika hii.
Jina langu naitwa Mchungaji Alfred Kalinga wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Majengo, Same, mkoa wa Kilimanjaro. Na namshukuru Mungu sana kwamba mimi ndio mchungaji mwenyeji wa mkutano mkubwa wa UPSF ambao umefanyika kwa siku 8 tangu Jumapili ya tarehe 4 mpaka tumemaliza leo tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Natamani sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma kubwa ambayo wamefanya hawa vijana wa Chuo Kikuu cha SUA ya Umoja wa Pentekoste wa wanafunzi. Tumekuwa na mkutano wa baraka sana tangu tulipoanza. Huduma yao ilikuwa ni mkutano wa Injili, ikawa kushuhudia mlango kwa mlango, ikawa mafundisho kwa waongofu wapya, na bado pia waliweza kuonyesha sinema ambayo imekuwa baraka, na pia katika sinema waliweza kushuhudia watu na kufanya maombezi. Lakini pia mikutano imekwenda sambamba na maombi mazito, wakiombea mkutano pamoja na kuombea mji wetu. Kiukweli vijana wamekuwa ni baraka kwa sababu ya matokeo ya ule mkutano. Tumekuwa na watu wengi ambao wameokoka, na tarehe ya leo ya 11 ya mwezi wa 4 2021 tumeweza tumekuwa na ubatizo, na tunamshukuru Mungu, watu waliobatizwa wamebatizwa watu karibu 24 waliofanya maamuzi kabisa. Kwa hiyo hii ni huduma kubwa na tunategemea kuwaombea sana vijana hawa ili huduma hii iliyokuwa baraka kwetu iweze kuwa baraka pia kwa maeneo mengine ambayo watakwenda. Nitoe shukurani kabisa kwa viongozi wa UPSF. Mungu awabariki sana kwa maono makubwa walionayo, na natamani pia kutoa wito kwa wachungaji wenzetu tuwaunge mkono, kwa sababu hawa ni watu wasio na udini, wameungana pamoja kama Wapentekoste ili kuweza kumtumikia Mungu katika kueneza Injili. Lakini pia nitoe shukurani kwa wachungaji wenzetu katika wilaya ya Same ambao wametoa ushirikiano mkubwa tulipokuwa kwenye mkutano, wameweza kuja, wameweza kuleta kwaya. Kwa hiyo tunaamini matunda na matokeo ya mkutano huu yatakuwa baraka kwa watu wote wa Same. Kwa hiyo niseme kwa maneno machache haya, Mungu abariki umoja huu wa UPSF, na Mungu abariki viongozi, na Mungu abariki wanachuo wote, na tunatamani pia Mungu awatangulie katika safari ya kutoka hapa Same kurudi chuoni. Tunaamini Mungu akitujalia tukawapata tena, basi tungeshukuru kwa sababu wilaya yetu imebarikiwa sana kutokana na ujio wao. Mungu abariki kazi yake.
Anasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumbe mtu ambaye ameokoka amezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Tokea siku ya jana ulipobatizwa, wewe umezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Unaweza ukasema ni watu gani hao? Mbona mimi sijulikani mahali hapa? Sikiliza, malaika mbinguni wanakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri, watakatifu waliotutangulia wanatuonea shauku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo, kanisa la Mungu linakutazama. Haleluya. Kuna watu ambao hawakukujua kwamba umeokoka. Jana wamekuona umepata ubatizo. Wameona wiki nzima unakuja kwenye mkutano. Wameona leo Jumapili umeingia kanisani. Hao watu wanatazama maisha yako. Anasema mtu aliyeokoka amezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa kwa sababu umezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, weka mbali kila mzigo mzito. Hii ni kwa ajili ya wote. Kila mtu ana kitu ambacho ni mzigo mzito kwenye maisha yake. Anasema kwa sababu tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, weka mbali kila mzigo mzito. Anasema weka mbali dhambi inayokuzinga kwa upesi. Lakini hayo mambo tutayafanya kwa njia gani? Mstari wa pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Jana mlianza safari ya imani ya Yesu Kristo. Anasema Yesu ambaye alianzisha safari yenu siku ya jana ndo huyo huyo ambaye ataitimiza. Haleluya. Ndio maana anasema mtu ambaye ameokoka awe makini, asimtazame mtu mwingine, ili uweze kuweka mbali mzigo mzito, ili uweze kuweka mbali dhambi na kuzinga kwa upesi. Anasema unawajibika kumtazama Yesu. Mtu mmoja aliyeolewa na Ibrahimu kama mke wa pili anaitwa Ajili. Ajili siku moja alikorofishana na bibi yake, na baada ya hapo ilibidi akimbie. Sasa alipokimbia, anasema kule alipoenda akawa anaona kama mtoto anataka kufa. Ajili akasema sasa huyu ni mtoto wangu wa kwanza, ili nisione jinsi anavyokufa, ngoja nimweke mbali. Alipomweka mbali, mtoto alianza kulia. Wakati mtoto analia, Biblia inasema vizuri, Mungu alisikia sauti ya mtoto. Na aliposikia sauti ya mtoto, malaika akamtokea Ajili. Akaambiwa sasa akamchukue mtoto wako, kuna maji ukampatie, tena urudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hajiri baada ya tukio hilo nini alisema? Akasema hata hapa nimemwona yeye anionaye. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kwenye jangwa, hakukuwa na mtu kule. Alikuwa kwenye jangwa, hakukuwa na maji kule. Alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Lakini katika hayo mazingira magumu alipata msaada. Ndio maana kitu ambacho aliweza kusema Ajili kwa muda ule, akasema kumbe hata hapa jangwani nimemwona yeye anionaye. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, yupo anayekuona kila mahali. Baada ya kuokoka tupo kuwatazama wanadamu. Ndio maana mstari wa pili anasema tukimtazama Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukimtazama Baba kuna wakati utatengana naye. Unaweza ukawatazama majirani zako, kuna wakati utatengana nao. Unaweza ukamtazama mchungaji, kuna wakati utaenda mbali ya hapa. Lakini ukimtazama Yesu utasema kama Hajiri, hata hapa yupo yeye anayeniona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea anasema, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Anasema tumtazame Yesu kwa sababu Yesu kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu. Wewe na mimi ambaye tumeokoka, Yesu ameweka furaha mbele yetu. Na anasema hiyo furaha sio furaha ya muda, ni furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu ameweka mbele yetu furaha ya milele, tumtazame yeye, ili kama ambavyo yeye alistahimili msalaba na kudharau aibu, na sisi vivyo hivyo tutastahimili mambo yote ya dunia hii. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, tukasema hivi, yamkini umeshawahi kusikia na labda umeshawahi kuona, ukawa unapita pita mtaani ukamshirikisha mtu habari za Mungu, akasema hata mimi niliwahi kuokoka, lakini ilitokea 1 2 3, na mwisho wa siku nipo kwenye hali hii ambayo unaniona. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema vizuri, Yesu alistahimili aibu, alistahimili msalaba kwa sababu ya kuangalia furaha iliyowekwa mbele yake. Hakuna mtu ambaye atarudi nyuma kwenye wokovu kwa sababu ya kumtazama Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye ataacha wokovu kwa sababu ya kumtazama Yesu. Hutawahi kutana naye. Yaani anakuambia Bwana, unavyoniona hapa mimi nimeshamwacha Yesu kwa sababu nilimtazama ndio maana nimemwacha. Hakuna. Anasema yeyote ambaye atamtazama Yesu kama Yesu ambavyo alifurahia ile furaha iliyowekwa mbele yake, akaona msalaba sio kitu, akaona aibu sio kitu. Na sisi ambao tumeokoka tukimtazama Yesu, nini kitatokea? Chochote ambacho kitakuja mbele yetu tutaona sio kitu. Tulijifunza na wale watu habari za Petro. Petro alimpenda sana Yesu. Ndio maana hata siku moja Yesu alimwambia Petro maneno magumu ambayo muda mwingine sisi tukiambiwa na mchungaji tunaweza tukakimbia kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu alimwambia Petro, nenda nyuma, shetani. Yaani mchungaji anakuambia wewe ni shetani. Alafu wakati huo alishakwambia wewe ndo kiongozi, yani nimekuombea imani yako isitindikiwe, ili pale ambapo mimi mchungaji nimepata safari, wewe waimarishe wezio. Mnaenda umbali kidogo, anaanza kukuita wewe shetani. Haleluya. Hiyo hali ilitukutaga sisi shuleni. Kuna wakati viongozi tulikuwa tunapigwa bakola. Yaani mwalimu akisimama pale anasema wote chini, viongozi hatuendi chini. Anaanza kulalamika, nyie ni nani mpaka mmesimama? Njoeni, mnapigwa bakola mbele ya wanafunzi wengine. Ilikuwa ni kesi shuleni. Yaani Edigela akasema hapana, huku ni kuvunjiana heshima. Unanipiga bakola mbele ya wanafunzi wenzangu, alafu kesho unanituma nikasimamia usafi. Hapana, hatuwezi kubali uonezi wa namna hii. Bwana Yesu atusaidie. Huo ulikuwa uongozi wa kidunia, watu wanasema hatuwezi kufanya. Sasa Petro, Bwana Yesu alishasema wewe ni kiongozi, imani yako haitatindikiwa, ila ukumbuke kuwasaidia wezio. Alafu mbele kidogo Bwana Yesu anamwaibisha Petro kwa kumuita shetani. Nini alifanya Petro? Hakusema angalia, yani mimi nilikuwa nategemea utanitia moyo ili hawa watu waniamini, ndio unaniita shetani. Kama mimi ni shetani sifai kuendelea na wewe. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa sababu Petro alimpenda Yesu, nini kilitokea? Hata Yesu alipomtamkia maneno magumu, Petro aliendelea kushikamana naye. Wewe ambaye ulibatizwa jana, kisiwepo kitu cha kufanya usidumu katika imani. Nimesema hatutakutana mbinguni kwa sababu tuliwahi kuongozwa sala ya toba. Tutakutana mbinguni kwa sababu tulidumu katika imani. Hata kama iwapo ni mzee wa kanisa amekutamkia maneno magumu, Biblia anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Biblia haijakuruhusu kumtazama mzee wa kanisa. Biblia haijakuruhusu kumtazama kiongozi fulani. Wale watu ambao nimeongea nao jana nikasema hivi, muda mwingine hata mimi ninayekufundisha, iwapo nimeongea kinyume na neno la Mungu, usinisikilize. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Unaweza usielewe, lakini Biblia haijaweka tofauti kwamba kama atakayesema maneno tofauti na neno la Mungu atakuwa ni yule aliyekuongoza sala ya toba, basi msikilize. Haijasema hivyo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema tukimtazama Yesu. Tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12 mpaka wa 13.
Ni kiu yako binafsi ndio inaweza ikakufanya umpate Roho Mtakatifu. Kwa unapofungua moyo wako na kuamini, kama mwalimu wa Sunday School alivyokuwa akitufundisha somo la imani, basi Roho Mtakatifu anaingia na kujaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia na kujaa, anaweza akaingia kwa udogo tu namna hii. Kwa usione ajabu ukakuta kanisani tuna Wakristo wenye Roho Mtakatifu kwa kiwango hiki, unaweza ukawaonyesha. Wana Roho Mtakatifu sawa, lakini hawajajaa bado. Kwa hawa wokovu wao wanajua pengine kunena tu kwa lugha, ila kuna vitu havitendi kazi bado. Anaweza akajua Roho Mtakatifu anatupa maono na anatuongoza, lakini yeye toka okoke hajawahi ona. Kwa nini? Bado hajajaa na kufurika Roho Mtakatifu. Lakini pia wako wengine wana Roho Mtakatifu kwa viwango fulani hivi vinapanda kidogo. Au mtu kadri anavyozidi kumtafuta Bwana kwa maombi na kwa kusoma neno, Roho Mtakatifu anazidi kujaa. Anapokuja kujaa, huyu mtu anaongezeka tena viwango kadhaa, lakini bado hajafurika. Kwa nini? Roho Mtakatifu ana utendaji kazi mkubwa sana zaidi ya tunaojua. Kuna muda unaweza ukadhani ishara unazozifanya tayari una kiwango cha kutosha cha Roho Mtakatifu. Usidhani ukiweza kuombea wagonjwa na kupona ukajua nina viwango vikubwa sana vya Roho Mtakatifu. Lakini kwa kuwa Roho Mtakatifu mwenyewe ana ukubwa kuliko tunaodhani, bado hujafikia. Lakini Roho Mtakatifu anahitaji tujae, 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 tujae na hadi tufurike. Kwa unapofurika ndo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa huyu mtu anakuwa amefurika Roho wa Mungu. Kwa huyo Roho wa Mungu kazi yake kubwa ni kumfanya mwanadamu aishi bila kutenda dhambi. Kwa hiyo mara nyingi mwaiona mtu anaimba kwaya na akatenda dhambi. Alikuwa na viwango vichache vya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema mwili unashindana na roho. Sehemu nyingine anasema ninyi ni kama wasafiri na wapitaji, zipingeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Kwa huyu Roho Mtakatifu akijaa kwa wingi anakufundisha kuishi utakatifu. Alafu na akisha kaa ndani yako, maandiko yanasema Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kwa maneno hayo huyu Roho Mtakatifu anakuongoza. Anapotaka kuomba uendi kisheria kama madini fulani tulivyokuwa tulikuwa tunaishi kwa sheria. Ukitaka kufanya hiki, Roho Mtakatifu anakuambia usifanye hivi, fanya hivi. Kwa nini? Umefurika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hauwezi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu ni nini? Kuna maana nyingi sana za Roho Mtakatifu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ana kazi nyingi. Kwa kuwa na kazi nyingi, unaweza ukapata maana nyingi. Lakini maana iliyo sahihi na ya ukuu ni moja tu. Maana ya kwanza unaweza ukawa uliisikia sehemu, naambiwa Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kutufikisha mbinguni. Kwa ukimkosa Roho Mtakatifu hautaenda mbinguni. Iko sahihi kabisa hiyo. Kwa nini? Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuongoza. Lakini Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufunulia yaliyofichika. Hiyo pia ni kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Lakini pia wengine anaweza akasema Roho Mtakatifu ni nguvu anayoipata muamini. Kwa hapo ni umemweleza Roho Mtakatifu kutokana na kumtia mtu nguvu, lakini Roho Mtakatifu siyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikatumia mfano wa pili. Kati ya chakula, unapokula chakula, ugali wako mzuri kabisa ule. Ugali huwa ndo unaotia nguvu, ila ugali sio nguvu. Yaani ukila ugali utapata nguvu, ila ule ugali sio nguvu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka ndani anakufanya unakuwa na nguvu, ila yeye sio nguvu. Ni zaidi ya nguvu, ana uwezo kuliko huo. Unaweza ukanisaidia kutoa vitu hivi ili niwe huru kidogo. Roho Mtakatifu sio nguvu, ni zaidi ya nguvu. Ila unapompata Roho Mtakatifu unakuwa na nguvu. Kwa unapokula ugali sio kwamba unakula nguvu. Ila ugali ukishafika ndani unasababisha nguvu, ila ugali sio nguvu. Sasa Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni Mungu. Hiyo ndio maana ya Roho Mtakatifu. Kwa ukizungumza Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Tuna Mungu Baba, Mwana na Roho. Kwa unaweza ukakaa kanisani, unaweza ukadhani Mungu Baba ndio mkubwa sana, alafu anafuata Mungu Mwana, alafu wa mwisho ni Mungu Roho. Kwa unapomuomba wewe unakazana sana na Mungu Mwana na Mungu Baba. Roho Mtakatifu unaona kama ni wa pembeni pembeni hivi. Lakini sivyo. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaposema naomba Roho Mtakatifu aje, unamaanisha naomba Mungu uje. Unaposema Roho Mtakatifu kaa ndani yangu, unamaanisha Mungu naomba ukae ndani yangu. Kwa hiyo ndugu zangu wale tuliookoka, tutakwenda leo kumwita Roho Mtakatifu akae ndani ili akuwezeshe kuacha sigara, azidi kukukataza kiu yote ya dhambi. Kwa nini dunia haiwezi? Ndio maana Mungu anashuka mwenyewe. Kuna mambo Agano la Kale yalishindikana ni kwa sababu ya kutokuwepo na Roho Mtakatifu. Lakini sasa yanawezekana kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni baadhi ya utangulizi kidogo tu juu ya habari za Roho Mtakatifu. Sasa natamani tusome maandiko kidogo juu ya kitabu cha Matendo ya Mitume ile 5. Hapa utakutana na habari za Anania. Unajua uongo gani? Kanisa la kwanza walikuwa wanaishi kwa kushare vitu kama UPSF walivyo. Kwa hiyo ukiwa na kitu sio cha kwako peke yako, ni cha wote. Kwa hiyo walikuwa wakiuza vitu wanavileta hekaluni, alafu wanagawana, wanavitumia kwa kanisa zima kwa ujumla. Kwa huyu kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Barnaba. Yeye alivyouza vitu vyake kwa uaminifu akavipeleka kanisani, vikatumika kwa huduma. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ndo tunasoma habari zake anaitwa Anania. Akauza sehemu kubwa ya mali yake, lakini akabana hela kidogo, alafu nyingine akaipeleka. Akasema jamani, niliyouza ni hii, lakini nyingine kaibana. Kwa kutokana na kuibana ile nyingine, amemdanganya anayeona sirini, ambaye maandiko yanasema, we Anania, kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu? Saidia kusoma hapo panapofuata.
Na kuizuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja.
Ndio.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako,
Ukaweka neno hili moyoni mwako,
hukumwambia uongo mwanadamu,
ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
bali Mungu?
Haleluya. Hili ni andiko linalotuthibitishia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini? Aliyemwambia mara ya kwanza akasema, we Anania, kwa nini ukumdanganya uongo mwanadamu, ukumdanganya mwanadamu ukamdanganya Roho Mtakatifu? Anamhukumu. Kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu? Alafu akageuza maneno yale yale akazungumza kwa awamu ya pili. Alafu alipozungumza awamu ya pili akaona Anania ni kama hajaelewa elewa hivi. Akasema ukumdanganya Roho Mtakatifu, umemdanganya Mungu. Kwa anamaanisha Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe.
Unaposoma Yohana 24, maandiko yanasema Mungu ni roho, na wao wamwabuduo inapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa tunapotamani kujua Roho Mtakatifu, tunamuomba Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usichukulie kitu rahisi tunavyosema ni ujazo wa Roho Mtakatifu ukaanza kutamani kirahisi rahisi tu. Jua unatamani Mungu mwenyewe aje. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Tuone kidogo ni mtu gani anayestahili kumpata Roho Mtakatifu. Unajua zamani Roho Mtakatifu alikuwepo, ila hakuwepo kwa kila mtu kama sasa. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anatembea na watu special sana kama manabii, wafalme wa nchi ya Israeli. Kwa hao walikuwa wao wanakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini sasa Mungu akafungua neema ili tuweze kuishi pasipo kutenda dhambi, yani kwa utakatifu. Akamwaga Roho Mtakatifu. Nisaidie kusoma Yoeli 2:28, mtumishi wa Bwana. Hii ni anaonyesha utabiri wa ujio wa Roho Mtakatifu ambao kina Ibrahimu amepita, kina Yeroboamu amepita, kina Rehoboamu amepita. Kendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Alafu anasema huku mkiwafundisha kuyashika yale niliyoamuru ninyi. Kwa hiyo moja ya yale aliyosema tuyafundishe ni juu ya Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu mwenyewe. Amen. Saidia kusoma hapo mtumishi wa Bwana.
Biblia inasema, na tazama, nawaleteeni juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Anasema nawaleteni juu yenu ahadi ya Baba yangu. Hii ahadi ndio tuliyoisoma kwenye kitabu cha Yoeli. Kumbuka hapo Yesu hajaja na hata ulimwenguni hajafanywa kuwa kama mwili, bado yupo mbinguni kwenye kiti cha enzi. Alafu anasema kwamba alipokuja duniani sasa anakaribia kuondoka, anasema tazama ninawaleteeni ahadi ya Baba yangu. Hiyo ahadi ilitabiriwa na Yoeli, hiyo ahadi ilitamkwa tangu zamani, lakini sasa muda wake wa kuja umefika. Malizia kusoma mtumishi wa Bwana.
Amina. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu.
Anasema mkae humu mjini hata mpate ule uweza utokao kutoka juu, yani mpate huyo Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu unapoomba ashuke ni sana umetaka Mungu atoke juu aje chini mbinguni. Kwa anaposhuka na ashuki kikawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema mimi naondoka, nimeshakufa, nimeshaukomboa ulimwengu, nimefufuka. Sasa naenda juu kwa Baba. Ile ahadi iliyokuwa imetabiriwa tangu zamani, muda wake wa kushuka umefika. Je, ni watu gani wanaopaswa kupata Roho Mtakatifu? Ni waliookoka miaka 7 iliyopita? Ni waliookoka juzi? Au ni waliobatizwa? Unaweza ukajiuliza maswali matatu. Roho Mtakatifu tunampata yule mtu aliyebatizwa au aliyeokoka miaka 8 iliyopita, au ni kwa wazee wa kanisa tu? Nisaidie kusoma kitabu cha Matendo tuyaone haya mambo. Roho Mtakatifu nampataje? Matendo 10:44, ndakudokeza kidogo habari za hapo ili hata wale ndugu zetu ambao tumeokoka nao sasa twende kwa pamoja. Katika Matendo 10 inaeleza habari juu ya mtumishi mmoja anaitwa Kornelio. Yeye alikuwa ni mkuu wa kitengo fulani cha kiaskari, na yeye alikuwa ni mwaminifu sana, mtumishi wa Bwana. Ni zaidi ya hapo. Kwa huyu alikuwa akitoa sadaka, anasaidia watu. Kumbe zile sadaka zake zikafika kwa Mungu, na Mungu akatengeneza njia ya yeye kupata wokovu. Akamtuma malaika, malaika akamwita Petro kutoka Yafa, ili walipokutana apate neema kwa njia ya wokovu. Na ndipo hapo akamtembelea nyumbani, na alivyofika akaanza kumweleza habari za mwanaume uliyemwamini wewe, Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa akaanza kumwambia habari za Yesu kwa kumpa Injili. Alafu yule Kornelio kwa kuwa alikuwa ni kama bosi fulani hivi, akaelewa elewa. Akasema, oh, kumbe hii imekaa vizuri sana. Alafu alivyokuwa akinena yale maneno, saidia kusoma 44 hapo.
Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa akisema hayo maneno, nini kikatokea?
Roho Mtakatifu akawashukia
Roho Mtakatifu akashuka. Sikia.
wote Wote waliosikia lile neno.
Yaani wamekaa, Petro ndo amekuja sasa, anawaambia Yesu yuko hivi, Yesu yuko hivi, aliokoa. Anapozidi kuhubiri, anapozidi kuhubiri, Roho Mtakatifu akasema no, akashuka pale pale, wote wakajazwa Roho Mtakatifu katikati ya mahubiri. Yaani Mungu aliamua afanye nao ibada pamoja, akashuka. Alafu aliposhuka akabadilisha hali ya hewa. Baada ya kuanza kuongea Kiswahili chao, baada ya kuanza kuongea Kiyahudi chao, baada ya kuanza kuongea Kiebrania chao, wakaanza kunena lugha ya mbinguni. Maana hao tayari ni raia wa mbinguni. Kama wewe ndugu yangu ulivyookoka ukawa raia wa mbinguni. Kwa kuna msaada ambao unataka ukupe uraia wa mbinguni, ni Roho Mtakatifu. Saidia kumalizia kusoma hapo.
45 Biblia inasema, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Waliookoka walishangaa, maana ilikuwa ni ajabu. Watu walishazoea kuishi kwa Torati kwamba huyu hadi apate Roho Mtakatifu ni lazima abatizwe kwanza. Sasa Mungu akasema hapana, leo nakuja kwa namna nyingine. Hawajabatizwa sawa, amekuja tu ndo anasikia neno sawa, akabadilisha hali ya hewa, Roho Mtakatifu akashuka. Alafu Petro akashangaa akasema, haya mambo yalikuwa yanatoaga Yerusalemu tu, leo hadi kwa mataifa yanafanyika. Akabaki anamtukuza Mungu. Na ndo hapo wokovu ukaanza kusambaa ulimwenguni. Na ndo Kornelio anasadikika ni moja wa watu wa mataifa kuokoka wa kwanza, yani moja tofauti na watu wa Israeli kumpa Yesu maisha. Kwa nini? Udhihirisho uliothibitisha sio maneno, nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe alikuja kuidhinisha kwamba hata wenye dhambi ambao sio wa Israeli wanapaswa kuokoka. Ndio neema ikaja Tanzania. Waliokuwa wanaabudu Ekron hakuna tena kuabudu Ekron, anatakiwa aabudiwe Mungu. Waliokuwa wanaabudu Artemi, Diana mungu mke, hakuna tena kuabudu hao, wanatakiwa wamwabudu Mungu. Na ndio hapo tunapata na pambio nzuri zile tunazoziimba, neema, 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 neema imefunuliwa. Kwa nini? Roho Takatifu. Kuokoka na kuokoka na kuokoka, lakini wakabatizwa na kubatizwa, lakini hawakuwa na Roho wa Mungu. Saidia kusoma mwalimu wangu, mtumishi wa Mungu.
Matendo ya Mitume 8:15, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Hiyo. Kwa hiyo kuna watu wakatoka Yerusalemu, ikabidi waende kwenye miji kwenda kuwaombea. Wamesikia kuna watu wameokoka, wakasema alo, kuna watu wameokoka kumbe, kama ndugu zetu waliookoka jana. Wakasema oh, kuna watu wameokoka. Kwa wakatoka kule kwenda kuwaombea wale waliookoka ili wapate Roho Mtakatifu. Kwa nini? Na kujengea shauku ndugu yangu uliokoka jana au siku yoyote ya mkutano, uanze kutengeneza kuanzia sasa shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu. Kwa nini? Tunawaona ndugu zetu kwenye Biblia waliposikia kuna watu wameokoka Roho, wakasikia kuna watu Same wameokoka, basi wachungaji wakaenda kuwaombea ili wapate Roho Mtakatifu. Saidia kusoma hapo mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 16, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao,
Kwa maana hata mmoja hana Roho Mtakatifu, ingawa
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
wamebatizwa kwa jina la Yesu sawa, ila hawakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikabidi washuke. Wanajua hii safari si nyepesi kama una hiki kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Yaani kama hauna Mungu ambaye ni Roho, hii safari ni ngumu. Na ndio maana kukuta mzinzi anapiga pambio si kitu cha ajabu sana, kwa sababu kama amemisi Roho Mtakatifu, hii safari lazima imshinde. Kwa hiyo mitume wakajua kweli watu wameokoka, lakini hawawezi kwenda kwenye hii safari bila huyu Roho. Kwa hiyo ni ya muhimu sana kwenda kuwafuata, tukawaombea wapate Roho Takatifu. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Kuna muda yamkini umewahi soma Biblia alafu ukawa uielewi hivi. Yaani unasoma Mathayo alafu unaona inakuchanganya, unaifunika. Hujampata vizuri huyu Roho Mtakatifu ambaye ndo mwalimu mwema. Roho Mtakatifu sehemu nyingine anawakilishwa na mafuta. Haya mafuta huwa yanakaa ndani ya mtu. Yakikaa ndani ya mtu yanaanza kumfundisha kwamba fanya hivi, fanya hivi. Kwa anapokutana na andiko gumu, Roho Mtakatifu anamfundisha kwanza. Akiona hataki amfundishe, anaweza akamtuma mtumishi wa Mungu aje amfafanulie. Ni kazi zote za Roho Mtakatifu.
Waraka wa kwanza Yohana 2:27, tuongeze hiyo. Uone namna gani Roho Mtakatifu anafundisha. Kwa wewe ambaye umeokoka, tamani, usione Biblia mbona nasoma sielewi, anza kutamani kumpata huyu Roho wa Mungu mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe. Saidia kusoma mtumishi wa Bwana hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari 27, Biblia inasema
27 mstari wa 8. Anasemaje mtumishi hapo kwa sauti kubwa? Wako ambao wanashuhudia mbinguni Baba, Neno na Roho Mtakatifu, hawa watatu. Na watatu hawa ni kitu kimoja. Kwamba usiseme huyu ni Baba, huyu ni Mwana, huyu ni Roho. Hawapo hivyo. Ila hawa watatu ni umoja. Ukimwona Baba umemwona Mwana, unapomwona Mwana umemwona Baba. Maana hawa watatu ni umoja. Na ndio hapo Roho Mtakatifu alipowachanganya wanafunzi. Anasema, "Hey, mnataka niwaonyeshe Baba? Mbona Baba yuko ndani yangu? Kwani mkiniona mimi mmemwona Baba?" Haleluya. Maana hao watatu ni umoja. Kwa katika kitabu hiki cha Yohana kinaonyesha namna gani hao watatu mmoja mmoja anavyoingia kukaa ndani. Unajua nini? Ulivyokuwa unakiri sala ya toba, anaposema Bwana Yesu, naitika kwa furaha kabisa, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Pale ni anaingia mwana anakaa ndani, anaanza mwana kudumbukia. Anaingia. Alafu wa pili anayefuata anatakiwa ni Roho Mtakatifu, ambaye saizi ukiamini unampata na unampata kweli. Huyo ni wa pili. Watatu anakuja kwa kuingia, unayoyashika maneno ya Mungu na Baba anadumbukia. Kwa unakuwa una Mungu kamili ndani. Msaidie kusoma mtumishi wa Mungu hapo.
Yohana 14:16,
Ndio tutaendelea kusoma pale mpaka 22 hivi.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Yesu anazungumza maneno mwenyewe kwamba ninamwomba Baba anawapa msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine atakaa na nyie milele, yani hadi mnakufa mnaenda kwenye uzima milele. Huyo msaidizi mpoge naye tu. Yani milele ni hakunaga mwisho. Usije ukadhania milele ni ukifa. Yani unapokufa kule maisha baada ya kifo unayokuta yeye bado uko naye tu. Ndio maana hata atakaonyakuliwa ni wale wenye roho wa Bwana, maana hao huisikia sauti yake. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Ndiye Roho wa kweli
Huyo msaidizi ndiye Roho wa kweli, yani Roho Mtakatifu.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu hauwezi kumpokea. My dear, ulimwengu ni wale watu ambao hawajamkiri Yesu, ambao hawataki kumwelewa Yesu. Wao maisha yao wanaona ni kwenda baa tu, maisha yao wanaona ni kulewa lewa, maisha yao wanatamani ni kutenda dhambi tu, au ni wa ulimwengu. Na Roho kwa sababu ni mtakatifu huwa akai kwa wa ulimwengu. Kwa Yesu anasema hao ulimwengu waache wadunde, ndio maana wanazini, wanatenda madhambi, hawana roho. Kwa ukishaona upo kanisani una vitabia vya ulimwengu, hauna Roho Mtakatifu. Saidia kusoma mtumishi wa Bwana.
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua.
Sisi tuliookoka na kubatizwa jana tunamtambua saizi Roho Mtakatifu, ila wa ulimwengu hawamuoni na hawamjui, na hata ukiwaambia Roho Mtakatifu hawaelewi. Haleluya.
Amen.
Saidia kusoma hapo, kuna mtu wa pili tena anatajwa mwenye nguvu pia.
Maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Anakaa kwetu, aishi kukaa, anaingia ndani yako ili akufundishe kuziacha dhambi. Sikia, shetani ulivyoenda kwenye darasa lake alikufundisha sigara, alikufundisha pombe, alikufundisha bangi. Hizo ni elimu za roho mchafu ambazo zipo kwenye darasa la shetani tu. Unapobadili njia na kusema sasa naenda kwa Yesu, unakutana na Roho wa Mungu, na yeye ndo anaitwa mwalimu, yani teacher. Ukiwakuta kuna walimu wa maandiko hao wanadanganya, sio wa kweli sana. Anakuwepo wa kweli sana ni mwalimu Roho Mtakatifu. Yule mwalimu Roho Mtakatifu ukikutana naye anaanza kukupruni, anaanza kukufundisha maandiko, funua na kufundisha, anakufundisha Mathayo. Akiona bado uelewelewi anakupeleka kwenye maombi, maana anasema Roho nayo tuombea kwa kugua hata kusikoweza kutamkwa.
Anaanza kukutrain kwenye maombi, anakutrain kwenye maombi. Akiona kwenye maombi bado uamini amini, anakuletea na mafunuo ili uamini kwamba vinawezekana. Wewe unaanza kuonyeshwa vitu, unasema hii, kumbe na huko kupo hivi, kuna hadi mafunuo roho, naona hata mambo yaliyofichika. Anakuonyesha darasa lingine, anasema wewe bado hujaelewa vizuri, faulu na masomo yako. Anazidi kukufundisha vitu vya kimbingu mbingu tu.
Honor and praise. Praise unto you, for you are worthy. Chukua utukufu wako, chukua utukufu wako, heshima, mamlaka, ume ah, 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 hey. Ume Baba, tumekuja kukupa, chukua utukufu, risataya, heshima, mamlaka, dunia yote, dunia yote, ume yende zate yaka yantaba, chukua utukufu ni wako, heshima, mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo ambapo tulikuwa tunapata chakula chetu, lakini pia pembeni hapo kunaonekana kuna nyumba, ni sehemu ambako viongozi wetu walikuwa wanapumzika hapo. Tunamshukuru Mungu, eneo hili ni eneo ambalo huwa linatubariki sana. Ni eneo ambalo mtu baada ya huduma mbalimbali ni lazima tu anatamani kufika, kwa sababu anakuja pia kujitia nguvu kwa ajili ya mwili wake. Na hapa nyuma yangu ndiko ambako chakula kilikuwa kinapikwa, kinaandaliwa na kugawiwa pia. Tunamshukuru Mungu, ni sehemu ambayo inatubariki sana, sehemu ambayo ukifika unajisikia tabasamu tena, maana unajitia nguvu za mwilini. Na hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya eneo hili tulokuwa nalo. Mungu wa mbinguni awabariki. Leo tunaendelea kupita kwenye maeneo mbalimbali ya eneo hili la AGT Majengo, na hapa nyuma yangu niko eneo la maombi na maombezi, ambapo watu wa Mungu, kikundi cha maombi hufika mahali hapa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mkutano, lakini pia wenye mahitaji mbalimbali ikiwemo wagonjwa, wenye mapepo, huwa wanakuja kuombewa mahali hapa na wanafunguliwa. Lakini pia eneo lile pale ndio jukwaa letu la mkutano ambako tunamshukuru Mungu, ndiko eneo ambako wainjilisti lakini pamoja na waimbaji walikuwa wakipanda mahali hapo kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye kupitia madhabahu hiyo tumemwona Bwana. Watu wamefunguliwa, viwete wametembea, lakini pia eneo lote hili kama unavyoliona ni eneo la mkutano ambako watu wote tulikuwa tukifika mahali hapa kukusanyika kwa ajili ya mkutano. Na nyuma yangu hapa ni kanisa la wenyeji wetu, kanisa la AGT Majengo linaloongozwa na Askofu Alfred Kalinga. Tunamshukuru Mungu ametupa neema na kibali kufika katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Haikuwa rahisi, pengine tulifikiria kwenda mikoa mingine, lakini imempendeza Mungu tuweze kufika mahali hapa. Tunaendelea kutembelea maeneo mbalimbali tuliyokuwa nayo mahali hapa, na hapa ndiko ambako kuna kisima cha ubatizo ambapo watu baada ya kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao walikuja mahali hapa kubatizwa kwa maji mengi kwa lengo la kuzika utu wao wa kale, lakini pia kuzaliwa mara ya pili kama ambavyo Bwana Yesu Kristo alivyotuagiza ya kwamba imetupasa kufanya hivyo ili kuitimiza haki yote. Lakini sambamba na hilo, kama unavyoona mapipa haya yalikuwa ni mapipa ya kutunzia maji kwa ajili ya shughuli mbalimbali zinazoendelea mahali hapa za usafi wa kimwili, lakini pia usafi wa mavazi na shughuli mbalimbali ikiwemo baadhi ya shughuli za jikoni. Kwa hivyo tuseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na hapa ndipo ambapo wadada tulikuwa tunapumzika. Tunamshukuru Mungu tulipewa maeneo mazuri kabisa ya kupumzika. Tulikuwa tunapumzisha mwili wetu baada ya shughuli nzito kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mfumo ukiwa una sehemu ya kupumzika.
Hatukuweza kufanya kama mwanadamu alivyokuwa, kwamba yeye hakuwa na sehemu ya kupumzika, lakini sisi tunashukuru Mungu alitupa neema hiyo kwamba yeye hakuweza kulala ili kwamba sisi tulale wakati mwingine. Tunashukuru Mungu, ilikuwa ndio sehemu yetu ya kupumzika, kwa ni sehemu nzuri sana, tulifurahia, tulienjoy. Kwa kweli Mungu awabariki sana watu wa mahali hapa.
Nifanye nini niendelee kubaki kwenye wokovu? Wala mtu yoyote asikurudishe nyuma. Wengi watakuja na kukutukana, wengine watakutenga kabisa. Ulikuwa rafiki mzuri, alikuwa ndugu kabisa. Wengine wanatengwa mpaka na wazazi wao. Nimeshuhudia rafiki yangu ananiambia, mimi nilichapwa fimbo mpaka leo ana makovu kwa sababu ya wokovu. Lakini tuko naye kwenye timu hii, tunaendelea naye, hajarudi nyuma.
Amen.
Kwa hivyo katika gharama yoyote utunze wokovu. Naomba niseme kidogo neno hili nikiwa namaliza, niseme kidogo namna tulivyokuja Same. Nafikiri hata timu yenyewe wengine wanaweza wakawa hawafahamu, maana hatukuliweka wazi sana namna tulivyolipata eneo, maana mara nyingi huwa anakuwa mtu mmoja ambaye anashughulikia mambo haya yote ya kulipata eneo, ingawa tunamsindikiza kwa maombi, lakini eneo likipatikana linatangazwa wazi kwa watu wote. Wakati tunaanza kushughulikia eneo la wapi tutakwenda, huwa hatuna maeneo ambayo tunayaweka, tunayapa kipaumbele, niseme kwamba leo tutaenda kanda fulani, kanda fulani. Mwaka jana tulikuwa Tanga, ni kanda ya kaskazini, si ndio? Lakini mwaka huu tena tumerudi kanda ya kaskazini. Tulikuwa tunajiuliza wakati mwingine, je, halitaleta shida? Lakini Mungu akisema hakuna awezaye kulipindua. Tukaanza maombi ya kuombea kulipata eneo. Sitasema sana mambo mengine, lakini wakati tunaendelea kuomba, Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, lakini wakati mwingine Mungu anaweza akajidhihirisha kwa namna nzuri zaidi ambayo inaeleweka. Tukaanza kufikiria kwenda kanda ya Ziwa, ambapo ni mbali kidogo kutoka Morogoro. Tuende mikoa ya Shinyanga ama Geita au Mwanza, Tabora. Wakati tunaendelea kuomba halikupata kibali. Sitaki nieleze sana kwamba mazingira yaliyothibitisha halikupata kibali ni yapi, lakini nataka nilenge kwa nini tulikuja hapa. Tukaendelea kuomba tena, tukaanza kuiwaza kanda ya kusini, mikoa ya Iringa, Mbeya, huko Njombe. Wakati tunaendelea kuomba na washirikisha na viongozi wenzangu, halikupata kibali. Tukaanza kuwaza na muda unasogea, itakuwaje? Siku moja ilikuwa usiku baada ya maombi hayo, na nikiwa nimewaambia jamani bado hatujafanikiwa. Nikiwa nimelala, maana mimi ndio nilikuwa nashughulikia ili jambo. Tumeomba kwa muda mrefu. Usiku niliota ndoto moja ambayo nilimuona mchungaji huyu Alfred Kalinga akisema njooni kwetu na tutawapokea na tuna shida na Injili. Nilipolipata nikawaza sana. Tumewaza kanda ya Ziwa, Iringa, mikoa ya kusini, lakini tumepata eneo lile lile ambalo kanda ile tuliyoenda mwaka jana imejirudia. Tufanye nini? Lakini nilipolileta kwa viongozi, Mungu anaweza akawaunganisha wote. Halikupata pingamizi na leo tuko hapa.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
Amen.
Kwa hivyo hatuna mashaka na mnafahamu wenyewe kwamba tumekuja wakati wa mvua, lakini mmekuwa mashahidi kwamba toka tumefika hatujawahi kuzuiliwa na mvua hata siku moja. Siku moja nakumbuka tulimaliza mkutano hapa, ilikuwa ni Ijumaa kama sikosei. Tumemaliza tu, tumefunga, mvua ikashuka. Lakini ilikuwa imesubiri. Alhamisi mvua inanyesha, sifa tukaimba, na sisi huwa hatuzuiliwi na mvua ukweli. Hata ingenyeshaje utatuona tu tumeloana hivi, lakini kuondoka hapa hata siku moja. Tumesifu, tumemaliza wakati wa neno, tukawa tunawaza, nikamwambia baba tunafanyaje? Kuwepo mchungaji mwenyeji hapa juu akasema madhabahu ipandishwe hapa juu.
Lakini niliposhuka kumshukuru Mungu hapa nikasema hivi kweli tupandishe madhabahu juu atahubirije? Na unajua wainjilisti wengine hawawezi wakatulia. Wengine tuna injili hizi tu za taratibu. Lakini anaweza akaja hapo. Hapo juu akikanyaga mara moja unashangaa wachungaji wanaanza kwenda hivi. Lakini tulimshukuru Mungu tukaomba mvua isimame, na amesimama tu kuanza kuhubiri mvua ikanyamaza. Nataka sasa nisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27. Kama una Biblia unaweza ukanifuatisha. Mathayo 27. Mathayo 27 mstari kuanzia wa 27 nitasoma hata 31. Biblia inasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitoria, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga-piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Amina. Nataka tuangalie kidogo leo kuhusiana na mateso ya Yesu na namna wokovu ambavyo aliuleta na gharama aliyoilipa kwenye msalaba, sisi tukapata ukombozi. Na ndio maana tumetangulia kusema neno la kutunza wokovu kiasi cha kutetemeka. Tumeangalia kutunza wokovu kiasi cha kutetemeka, maana wenda wengi hatuelewi jinsi Kristo alivyoteswa na jinsi ambavyo tunatakiwa tuthamini yale mateso aliyoyapitia kwa ajili ya kukombolewa kwetu. Unajua Yesu alivyoteswa huwa nasema ni sawa na askari ambao wanakuwa wamewekwa tayari kwa ajili ya kwenda kumkomboa mtu aliyefungwa. Wengine wanaweza wakaenda wakafa kule vitani, lakini wanayekutafuta ni wewe uliyefungiwa ndani. Na wanaweza wakapambana wakashinda wakakukomboa, lakini kwa jasho jingi sana na wakati mwingine damu. Kwa hivyo Yesu aliteswa kwa namna ile ile kwa ajili ya kuleta ukombozi kwako na kwangu. Alikubali kuingia mateso ili akomboe hata roho zile ambazo zilikuwa na haki na zimekaliwa na shetani. Ndio maana akakubali kufa ili kutimiliza sheria ya mbegu. Maana Biblia imesema wazi kwamba mbegu haiwezi kuhuika isipokufa. Hauwezi kuzaa matunda usipokufa kwanza. Na lazima ufe kwanza ndipo uzae matunda. Na ndio maana hata miili yetu, ingawa unyakuo na utakuja wengine wakiwa hai, lakini miili yetu itabadilishwa. Hatutakwenda na mwili huu, maana huu lazima ufe kwanza tupate mwili unaoweza kuingia mji mkuu. Ndipo tutaweza kwenda, lakini vinginevyo hatuwezi. Kwa hivyo hata Kristo akaja kuangusha kwanza mwili wa nyama wenye tamaa nyingi ili ainue mwili wenye uwezo wa kustahimili mambo yote. Na aliteswa Yesu msalabani kwa namna ya ajabu sana. Unaweza ukaangalia picha ambazo wameigiza watu, lakini zile sio halisia na wala sio Yesu yule, maana ni mtu tu. Waliigiza kuweka picha kidogo angalau kueleza namna ilivyokuwa. Lakini mateso ya Yesu yalikuwa ni mazito. Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye mazingira magumu, maana alikuja kuwachukua wote wa hali ya chini na wa katikati na wenye uwezo awalinganishe. Kama angalizaliwa kwenye hoteli ya thamani, nina hakika kuna watu wa hali ya chini wangeogopa hata kumfuata. Maana watu wengi leo hii anaweza akainuka mtu muongo tu akaanzisha imani yake, lakini akiwa na miujiza atakuja hata mtu mwenye ndege anamsikiliza. Bwana asifiwe. Ndivyo Yesu alivyofanya. Alianzia kwenye hali ya chini kwa sababu alijua na uwezo watamfuata hata wenye uwezo.
Watakapoona matunda ya ile kazi yake, watakuja waweze kukaa chini yake. Lakini kama angalizaliwa kwenye uwezo, watu wenye uwezo, ukisoma tabu mbalimbali na ukifuatilia historia, hata Mariamu aliyemzaa Yesu hakuwa na uwezo, alikuwa ni masikini tu, lakini alikuwa ni binti aliyejitunza. Maana kuingia mbinguni si kwa wingi wa fedha na wingi wa mali tulizonazo, lakini ni roho safi na takatifu ambayo imekubali kumtunza Kristo akae ndani pasipo shida yoyote.
Amen.
Litapokuja kwazo la aina yoyote, ukubali kuliondoa ili uweze kumpata Kristo na akusafishe ndani uwe na moyo safi. Mathayo 5:8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kwa hivyo wenye moyo safi, wasio na shaka ndani, wasiotunda dhambi ya aina yoyote, inapokuja shida anakuwa ni mwepesi kukimbilia msalaba. Hao ndio wenye uwezo wa kuingia juu. Kwa hivyo baada tu ya kuamini, yapasa kufanya, kufuata yote ambayo Kristo ameyaweka. Yesu alizaliwa akakuwa kwenye mazingira haya haya tunayokuwa, akiwa na mwili kama wetu. Lakini Biblia inasema hakutenda dhambi. Na imeeleza kwenye Biblia alipofikisha umri wa miaka 12 akimpendeza Mungu na wanadamu, maana hakuwa na wa kukwazana naye. Alipokosewa alisamehe na akasahau. Lakini wengine miongoni mwetu tunaweza tukawa tunakosewa, tunaweza tukatamka tu baada ya mtu kulia lia sana, nisamehe nisamehe, ukasema nimekusamehe. Lakini baada ya siku mbili tatu mkosee huyo mtu, utashangaa na kuambia kumbe hakusahau, hajachukua picha ya Yesu ingawa yupo kanisani. Kwa hiyo Kristo akakuwa kwenye hali hiyo, akaendelea. Haijaelezwa wazi kutoka miaka 12 mpaka 30 anapokuja kutajwa ameanza huduma. Lakini pale katikati kuna miaka mingi, almost miaka 18. Alikaaje? Aliwezaje kutunza maisha ya wokovu? Aliwezaje kutunza hali ya utakatifu mpaka akashinda? Tukiweza kuchukua huo mfano, hata tuliookoka jana kurudi nyuma mpaka Jumapili, maisha ya wokovu tutayaweza. Ziko siri chache sana. Kwa hiyo ukubali kuteseka kwenye hali yoyote. Yesu akakubali kutii hata mauti ya msalaba ili tu alete ukombozi kwetu na tukae salama. Wakamkamata, wakampeleka kwenye nyumba ya uliwahi, wakamkuta Pilato, na akifahamu kabisa kwamba Yesu hana hatia. Lakini Biblia imesema kwenye kitabu cha Marko, lakini kwa kuwaridhisha tu Wayahudi akakubali kumwachilia Yesu asulubiwe. Na wengine wengi katika dunia ya leo wanakubali kuachilia haki ya mtu ipotee kwa ajili tu ya kuwaridhisha wachache, lakini anakubali haki ya mwingine ipotee akiwa hajui kwamba anajipalia makaa ya moto kwenye hukumu ya Mungu. Maana mimi nina hakika kama Pilato angesema sitaki kumwachilia huyo asulubiwe, hata ile ghasia isingemkuta. Si alikuwa na askari? Walikuwa na kazi gani? Kama askari wake walikubali kumtesa Yesu, kwa nini wasingekubali kumlinda yeye na ile ghasia ya kwa watu wanaolilia kumtesa Yesu, alihali alifahamu hana hatia? Usikubali kuuza haki ya mtu ukamhukumu mwingine asiye na hatia kwa sababu ya interest zako mwenyewe. Ni heri uteseke, lakini achilia haki ya mtu ikae, na kwa namna hiyo utajivunia haki mbinguni, na Mungu atakuandalia makao salama, kwa sababu kwanza wewe umekubali kuitunza haki ya mwingine. Lakini kama utakuwapo hata kwenye wokovu, yakija mashtaka feki na wewe una saini, unakubali mtu mwingine ahukumiwe, ufahamu unayo hatia na wokovu utakuwa umeupoteza kabisa. Lakini Yesu akahukumiwa pasipo makosa, akashikwa, akateswa. Mateso yake ya ajabu mno, na wengi wamejaribu hata kueleza, lakini Biblia imesema walimvua nguo. Kwa hivyo Yesu alisulubiwa akiwa uchi kabisa msalabani, wala si namna tunavyoeleza na tunavyoona kwenye picha. Ile aibu, Biblia inasema akakubali hata ile aibu akaibeba. Tena aibu ya msalabani. Unafahamu kwenye desturi ya Wayahudi mtu alikuwa akisulubiwa msalabani, maana yake amelaaniwa.
Kwa hiyo walimhesabu Yesu kama aliyelaaniwa. Lakini katika picha nyingine wasioifahamu ni kwamba Kristo alilaaniwa akabeba laana zetu, kwa sababu hakuwa na laana yeye. Kwa kumsulubisha mtu ambaye hana makosa, sisi tukapata ukombozi. Maana huruma yake iliangukia kwetu baada ya kuona sitaenda bure. Akabeba shida zetu. Hata hakutamanika. Isaya 53 inasema hakuwa hata na umbo la kutamanika, maana alipigwa mpaka akawa sio kama binadamu. Tunavaa leo tunapendeza, lakini Kristo aliteswa namna ambayo sisi hatukufanana hivyo hata siku moja. Hata wale wanaoteseka kule kanda ya ziwa, mimi nimetokea huko kipindi cha nyuma, walikuwaga wana tabia ile ya sungusungu ya kumtesa mwizi. Wanamsulubisha, wanampiga mijeledi, wanampiga fimbo, lakini wale walikuwa wanachapa fimbo tu. Hata namna ile wanavyotesa wale si kama Kristo alivyoteswa. Yesu alipigwa fimbo, alipigwa mijeledi kiasi ambacho hata ungalishika mwili wake unaweza ukahisi ni matuta yaliyotengenezwa, kwa sababu alivimba mwili wake sehemu ambapo zilipita fimbo zile. Hakutamanika kama binadamu wa kawaida. Lakini wengine unaweza ukachukua wokovu tu kirahisi, hata ukionywa unasema usinifuatilie, niache, kila mtu na maisha yake. Hujafahamu Yesu alivyoteswa. Wenda ungefahamu ujue kuna siku ya malipo, na kama hautataka kufuata kutii maagizo ya Mungu, maana yake mateso aliyoteswa utarudishiwa. Kwa hivyo anayekuonya ni mtu anayekupenda. Mtu akikufuata akakwambia Bwana, acha hivi na hivi na hivi, njoo linganisha na Biblia, alafu kama ni kweli utii tena umshukuru huyo mtu. Lakini leo wengi hawataki, kwa sababu swala la kutii ni la wachache. Na ndio maana hata Biblia ikasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wao mnaweza mkaitwa wengi sana, lakini wanakaothaminiwa na Kristo kiasi cha kusikilizwa katika kila hatua anayoifanya wakawa ni wachache. Ukakaa na mateso kanisani miaka yote kwa sababu tu haufuati maagizo ya Biblia. Kwa hiyo mateso yale Yesu aliyapata, akahangaishwa, akabulutwa chini, wakamshika wakamkokota. Kumkokota mtu maana yake ni kumvuta chini. Hata Paulo aliteswa hivyo sehemu nyingine. Anaenda kuhubiri Injili, wanamfunga kamba, wanamvuta mji mzima. Yesu akavutwa sehemu nyingi, na utawala wa Kirumi ulikuwa na nguvu. Kwa hiyo maeneo mengi walikuwa wameweka lami yao ya kipindi kile. Leo ukivutwa tu ukidondoka kwenye lami, hata kama ni kudondoka tu ti, haujaanza hata kuvutwa, ni kazi. Lakini Yesu alikubali akavutwa chini mpaka umbali mrefu tu, ili tu alete ukombozi kwetu, alete uzima kwetu, shida zinazowatesa wengi ziondoke, watu wafunguliwe, wenye mateso na mahangaiko wawekwe huru, na wakisha kuwekwa huru wawe wajumbe wazuri wa kuwajulisha wengine habari hii ya kuwekwa huru. Maana shetani bado ameshikilia watu, na Mungu alipoachilia ukombozi aliweka uhiari kwetu, maana hakukubali kuweka udikteta, maana anafahamu wapo wakaidi. Kama Mungu angalikuwa dikteta, tusingesema kama ni mwokozi wazi wazi hivi, maana angeamua tu we njoo. Hata wafia imani wangekuwa wachache, lakini akakubali kumwachia mtu uamue mwenyewe. Akahangaishwa, wakasokota taji ya miiba ambayo urefu wake ulikuwa ni mkubwa tu, wakiwa wanafanya jambo wasilolielewa wao, kwa sababu walifahamu atakuja mfalme wa Wayahudi, na wakiwa wanatambua kwamba huyu ndiye aliyejitambulisha, wakaisokota ile taji ya miiba kwa lengo la kumdhihaki kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi anayesulubiwa namna hii. Mfalme gani huyu? Anasulubiwa, amelaaniwa huyu.
Wakamsokotea taji ya miba urefu wa inchi 6 na zaidi, wakaiweka kichwani pake. Sifahamu, labda miba ilikuwa ni mirefu kiasi hiki, maana kuna miti yenye miba mirefu unaweza ukakuta ni kama kidole changu, almost inchi 2, 3, 4, ni mwiba tu mrefu. Hata hapa kwenye hizi fence kuna miba mirefu ambayo hata ingaingia kwenye mguu wa mtu inaweza ikatokeza kwa juu. Kwa hiyo Yesu akamsokotea taji ya miba wakaiweka kichwani. Sifahamu alikuwa na nywele hana, lakini Biblia inasema walipoisokota taji wakachukua mwanzi, kipande cha mbao ama mti, walipompa wakamdhihaki, wakamtemea na mate Mwokozi. Wakachukua ule mwanzi wakapiga ile taji ikaingia kichwani. Unaweza kuvumilia mateso hayo? Tunaweza leo? Wokovu tunauchezea tu, lakini alivyoteswa Yesu ni tofauti. Ile miba ikazama ndani ya kichwa chake, kichwa kikavimba kwa sababu imeingia sehemu isiyostahili. Damu nyingi zikamtoka Mwokozi, akikubali tu ili alete ukombozi kwetu. Lakini miongoni mwetu wengi tunachezea wokovu na hatutaki kusikiliza hata maonyo ya wachungaji, tukifahamu hukumu inakaribia. Siku moja nikiwa nyumbani likizo ya corona mwaka jana, tumemaliza mkutano Tanga, hata hatukumaliza, tulisimamishwa Jumatano nafikiri ya tarehe 17 mwezi wa 3. Tumeenda kwenye mkutano ulikuwa kama huu huu, tumeenda Tanga, tumefanya mkutano siku ya kwanza, ya pili, tunafika Jumatano, agizo la serikali linasema kufunga shule na makusanyiko, ingawa makusanyiko ya dini yaliruhusiwa, lakini tulizuiliwa kwa sababu injili inapingwa. Kwa hivyo uwe tayari kuihubiri injili katika hali yoyote, hata kuteswa. Ikiwa Kristo aliteswa mateso ya namna ile, tunayo haja ya kuingia mbinguni kwa njia ile ile. Usikubali mtu akurudishe nyuma, hata kama utateswa, utachapwa fimbo, ukiwa unafahamu, ingawa unaweza ukateseka kiasi cha kukataliwa na wanadamu, lakini Mungu hawezi akakukataa. Maana maisha ya duniani ni mafupi. Tukiwa tumerudi nyumbani, siku moja tumetoka shambani, nikajilaza ndani, nikalala tu, maana ilikuwa mvua inanyesha imetukatisha kukaa shamba. Nikajilaza nikatulia, nikiwa kwenye usingizi wa mchana kabisa saa 6, na si kawaida. Nikaota ndoto moja ya ajabu, nikamuona Kristo anakuja kuchukua kanisa lake. Na niliposhituka tu kwenye ndoto, nilijiuliza swali moja kabla ya yote. Kwanza niliamka moyo unadunda ti, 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 yani mpaka nafikiria kujaribu kutuliza hata kwa kuushika haiwezekani. Nikajiuliza swali moja, kama Kristo angekuja sasa ningeenda? Ningalikuwa na ukamilifu huo kwamba aje anichukue tuende naye? Ikiwa leo Kristo akasema nakuja kulichukua kanisa katika viwanja hivi vya Same, tukiwa bado tuko hapa sasa na dakika 7 saa 12 tungeenda wote hapa? Ikiwa tu kuna mashaka ndani, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini mwenye mashaka na kusita ndani, roho yangu haina amani naye na haina furaha naye. Kwa hiyo Mungu hafurahii mtu mwenye mashaka. Mwenye mashaka ni kutubu, kuyaondoa mashaka ili Mungu asimame na wewe akuelekeze. Kwa hivyo Kristo anakaribia kurudi. Awe na uwezo wa kukulia wokovu tena, akae kanisani na kujifunza yote ambayo Bwana ameagiza. Kwa mkono wako ulio hodari, ninafahamu Bwana utakuwa pamoja na yeye, wala hutamwacha. Maana umesema unasimama mlangoni unabisha, atakayekubali kufungua mlango na kutii, Bwana utaingia ndani yake na utamsaidia. Yale yote yaliyosahaulika utayarejesha kwake na utampa. Jina la Yesu sasa tunamwapisha, tunakuapisha shetani uliyesababisha makwazo ndani yake, toka.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nancy Shayo, nipo mwaka wa tatu horticulture, na leo ni siku yetu ya mwisho ya outreach. Mchana tulipata chakula cha pamoja pamoja na waongofu wapya, tulishiriki nao chakula vizuri kwa upendo. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa hicho kibali. Baada ya chakula tukaanza mkutano wetu mchana hiyo saa 9. Mkutano uliisha vizuri, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli nashindwa kuelezea jinsi sifa zilivyokuwa, watu walivyomsifu Mungu, watu walivyomtukuza Mungu. Yaani watu wamemsifu Mungu kwa viwango vya juu zaidi. Watu wamecheza, wameimba, wamefurahi. Yaani ilikuwa ni amazing for sure, siwezi kuelezea kwa kweli. Baadaye tena Che Entire akaingia, aliimba Viva. Nipende kuambia wapendwa wenzangu ambao hamjapata neema kama hii ya kufika outreach, kiukweli Mungu yupo na Mungu anatenda. Kwa hiyo kwa wewe ambao hujapata hichi kibali, hujapata hii chance, hujapata hii neema ya kufika, nipende kukushauri, nipende kukuhamasisha kuwa usikose